Ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa mazee, na tuko hapa Fagilia TV mazee. Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK. Na hapa hivi niko na mrembo yani. Hebu tuambie kwa majina unaitwaje?
Naitwa Carol Crozy.
Karo.
Yeah.
Karo, wewe umetoka wapi Karo?
Kile.
Kileleshwa.
Yeah.
Goja goja, Kileleshwa ama?
Yeah.
Oh, so wewe ni wa Kileleshwa.
Yeah.
Watu wa Runda, watu wa Karen, watu wa Kileleshwa ndio hawa. Hey, so Karo, wewe unafanyanga nini?
Mimi I'm a student, business girl.
Goja goja goja, nimesikia prayer partner ama business.
Yeah, na pia nafanya I'm an actress, nafanya comedy, like I'm doing a lot of things.
So wewe ni comedian.
Yeah.
Unaweza tuchekesha kiasi ama?
Yeah, kidogo.
Okay, so before tumalize hii show utakuwa umetuchekesha, si ndio?
Sana.
Kabisa kabisa yani. So hapa tuko na Karo, so leo tutakuwa tunachapa story na yule Karo ama vipi?
Oh.
Yap. So Karo, mi nimekuwa kwa industry ya content creation yani. Mi ni YouTuber. So ndo manake by the way tumemtafuta jo guy.
Sipatikani.
Hey.
Sitaki kupangwa.
Upangwingwi.
Hapana, sipangukwi.
By the way tumemtafuta mazee. Hey, tunampigia simu, talk to my manager. Haki ya nani? Kwani wewe Karo, wewe mbona uko hivyo?
Ni party. Nikuwa busy lakini unajua lazima mtu lazima kazi lazima nayo.
Lakini leo tukakupata yani.
But kibahati mbaya
Bahati mbaya tu ile ile tu. By the way nilikuwa napita tu corridor hapa ndani ya Casavera.
umenigonga karibu nitoe kiatu jamani. He?
Nikaona huyu ni yule dem nimekuwa nikitafuta tu sana yani.
Ndo mimi sasa nimefika.
Kabisa kabisa. So Karo, kuna huyu msee anaitwa NK Nicholas Kioko.
Kai, usimtaje he.
Unamjua?
Umetaja NK karibu nikwambie nimeachana yeye usiku.
Guy, ati goja goja goja.
So
Goja, ati umesema ukapita naye usiku ama?
no, nimesema tutafikia, wewe endelea kuniuliza
So kuna huyu msee anaitwa NK Nicholas Kioko. Unamjua?
sana.
Unamjuaje?
Okay, Nicholas Kioko namjua za YouTuber, cause hapo ndipo nimemjulia na huyo msee.
Aha.
Huyo msee actually
Yaani hata una maneno ama?
guy actually huyo msee sasa, uliza swali lingine. I think
Nimekuuliza unamjuaje yani?
nimekwambia huyo msee ni YouTuber, nimemjulia hapo.
All through YouTube.
Yeah, lakini nakwanga nimemkufia kiundani.
Goja goja goja, watu wangu wa nyumbani pale nyumbani pale.
Karibie.
Hebu rudie hiyo tena. Ati umesema una
Actually yeye ni crush wangu.
crush?
Crush. Like nampenda, yani unaona kuna ile situation sana kwanga like hauna BF and then unakaa tu kukufia msee, unamkufia and you don't know him, hujawahi meet. Actually sijawahi meet.
By the way, hujawahi patana eh?
Hapana. Lakini nampenda tu sana. Nimekuwa nikimtafuta
Ushaitafuta namba yake yani?
bado sijapata cause nilijaribu ku IG nini yenye inaitwa Nicholas Kioko but sikupata reply. Hey.
Oh, ukaenda pale IG uka DM.
Hey, nimemsaka sana lakini nimemtafuta.
Okay, Kioko, Kioko, Kioko.
Kwani unamjua?
Kioko ni best yangu sana by the way, Kioko.
Guys, nifanye ma connection online naweza kusurprise. Actually nakwanga nilibuy, kuna gift nilibuy nikasema bei yenye gift, sifai kuiongea hapa cause nikimeet me in person nitampea sana sana.
Gift aina ipi yani? Ungependa kupatana naye?
Guy, ningemchafua hata kwa kamera mie.
Sasa nikuulize, ile siku utapatana tu naye, unataka ufanye nini?
Imagine naweza hadi kamproposia.
Hiyo day ya kwanza hiyo.
Yeah, na nimpe hiyo gift.
Ala, hapa Nairobi, hapa Kanairo nakwambia mademu amekufia. Amesema ya kwamba amekufia yule Nicholas.
Napenda huyo msee. Kitu ingine nimeona ni msee ambo msee, yani kind, ako na roho ile ya kuhelp.
Ni kama mimi, so inaweza kuwa perfect match.
So unaona mambo inaweza kuwa fiti yani.
Manze inaweza kuwa kama naweza sema kama maziwa na maji.
Wa, nakwambia hapa ni kunoma ati maziwa na maji.
Hey.
Eh.
Nilete msemo mwingine ama naweza sema hadi kama Adam na Eve.
Leta leta leta, ina shida. Adam na Eve.
Yeah, manze huyo msee ni mfiti. Guy, nikimpata sijui naweza fanyia God aje.
Na sasa nikuulize, hauja try, unajua kuna mabeste, huja try kuambia wakutumia namba yake vitu kama hizo?
Okay, unajua kitu moja unafaa kujua, like unaweza kuwa na beshi mwenye ako na namba yake lakini inakuwa hard kukupia, aliniambia nisipeane. As in wako na ile roho mbaya, like huyu msee akimpata inaweza mwapeni hata like anaweza kuwa in another, una get, yani anaweza fanikiwa maishani, so kuna hizo
Kwani pia hao mabeste wako wamemkufia ama iko aje?
mi siwezi nikajua, lakini mimi personally huyo msee Crozy, wananijua ka Crozy.
Karo. Cruzy, pale nyumbani wanakuita Cruzy.
Yeah.
Cruzy apangwingwi. Hey, nakwambia hapa ni kunoma kabisa yani. Hey, mpigie simu, nataka nimpigie.
Namtafuta sana lakini I think sasa hadi unipe namba ka uko nayo naweza mpigia hapa hapa.
Oh, wewe umkoli wewe.
Yeah, kwa simu yangu credo niko nacho.
Umkoli yani. Hey, nakwambia hapa ni kunoma. By the way, lazima tutampigia. Tukikuja ile show ingine by the way tutamcall, si ndio? Ama iko aje?
Ati break ingine. I thought
Ah, hiyo si at break. Ni venye saizi sikuwa na credo.
Mi niko nacho ama nikutransfer ndani.
Ni venye saizi by the way tulikuwa tumebonga na yeye, venye kuna place yuko saizi ameshikana shikana kiasi. But nita make sure umebonga na yeye very soon. Serious.
Walai. Akisi nitashukuru guys, sijui nitakufanyiaje lakini nikimpata hivi I promise lazima nikutafute.
Na sasa unajua umemention mambo na gift, si ndio? Hiyo gift utuambie tu hapa na wewe, at least watu wajue.
No, that's a surprise. Unajua uwezi ukaonyesha na surprise, lakini kwa nakuja mimi kukusurprise unless niambie friend yangu yule wa karibu sana kama tumeplan na yeye.
Na si ni mimi wa karibu, tumeketi karibu.
By the way, but nakwambia tu sai.
Ai, sasa huyu Nicholas Kioko mimi namjua kama tu content creator. So nini ilikuvutia kwa huyu msee? Yaani ikakuvuta yani, kwa feel.
Kai. Okay. Chenye kilifanya hadi nimfilie like ni feel huyu mse tunaweza danisha na yeye. Anyway, kuna stuff fulani amefanya hapo YouTube. Kuna huyu dem anaitwa Wambo aka Manzira.
Wambo, Wambo namjua.
Yeah, so actually ilinitouch sana. Ilinitouch sana and then nimekuwa hadi nikimtafuta tumpeleke gift na yeye hadi naweza mpropose hata mbele ya kamera yake.
Oh, huyo unatafuta Wambo upeleke naye ama
No, yeah, nitafute Kioko tumpeleke na yeye cause nimeona akiwalk na watu huko kwa Wambo.
so ungependa
So actually hiyo ndio ilinifanya cause nimeona amemshikilia mkono sana hadi akafika mali yako sahii, like mambo zinaenda zikiwa better every day.
sijui tupigie Kioko ama unaonaje?
Pigie, mi niko na credo bro, mse.
Tumpigie.
Pole.
By the way, Kioko nilikuwa nimesahau congratulations mazee.
Nimekuwa bro.
Umefika 100K. So ako na ile silver button.
Huyo mse anasonga. Guy, nikimpata mimi tunaweza ha.
Na sasa ukuje umpropose na akatai, unaweza fanyaje yani?
Anyways, ai.
Akatai sasa.
Mi naweza enda hadi Kitui.
Ah! Ati hadi kitu.
Huyo ndo nataka kumaliza na yeye life. Ningetamani sana kuwe husband.
So unamwendea kitu utumie zile vitu ndio akuwe wako.
Nadhani kama kila. Akinikataa. Aki Kioko mi sikuachi.
Na sasa in case upate akona demu, yani ameposti yule dem pale kwa tuseme aposti kwa status ama tu kwa IG, yani mtandao. Kitu kama hiyo.
Okay, itaniuma but nitatry njia yenye mi nitamuiba nayo. Unajua for girls kukuiba a guy ni haraka sana. Ni haraka sana, yeah. Cause mi si wenyu but naweza kuwa wako hata wewe.
Ah, si ni Kioko. Tumesema.
Nimesema tu hivyo cause yeah, nimesema hivyo ndo nikueleweshe.
Alright, tukimaliza maliza ungependa kumwambiaje yule Kioko yani?
Manze ningemwambia congratulations sana. Yani ana grow na ni msee mpoa na I'm looking forward kupatana na yeye. Yeah, hadi nimpeleke lunch.
Ah, goja goja hapo tu kwa lunch yani Koma ni koma ndio tuendelee. Umesema unaweza mpeleka. So inaonekana wewe pesa uko nayo. Kama ni pesa uko nayo.
Yeah, pesa niko nayo, mi siwezi nikamsumbua 'cause ile girls wanakwanga wana rely tu kwa pesa ya men. No, I'm not like that 'cause I have my own money.
Pesa iko.
Hata akitaka saizi unaona
Juu kuna mtu pale anasema maybe unamtaka juu anaomoka.
Kioko, mi sikutaki 'cause umeomoka. Hapana, niko na pesa yangu. Yeah, I have my own money. Naweza pia msaidia wakati ako down.
Ala.
Yeah, 'cause hata kama akona hiyo akona pesa anaweza ishi, anaweza fika time ingine akose akuwa na pesa, unaona?
Kwisha Kioko.
Na
Unaona watu wameshaanza kumpigia simu pale yani. Watu wanampigia simu wanamwambia rada ni gani, rada iko aje?
ni safi.
So amesema pesa iko, pesa iko kama ni pesa. Pesa iko mazee. So mazee tukimalizia show waambie social media wa kufollow na wafanye kila kitu pale.
Yeah, manze, naitwa Qarol, Qarol Crossy. Qarol, very unique name, inakwanga ya Qarol. Then Crossy, hakuna mse anaitwa Crossy in Kenya unless Crossy anani si Kenya. So Qarol Crossy, me, I'm doing a lot of things. Na ukifika kwa channel yangu utanini. Na nimekuwa nikitrade, lakini that's a story for another day. Tusiwatolee yote hapa.
Kabisa kabisa yani kabisa.
But wakifika watafurahia, they will like.
Wazito tuendelee kucomment, tuendelee kulike, yani tuendelee kufanya kila kitu na mambo itakuwa fresh kabisa hapa ndani. Till next time ladies and gentlemen. Hey.